Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya kupendwa, sayari ya burudani, lakini pia ni sayari ya habari. Langu jina The Sultan. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya asubuhi njema na saa za asubuhi, leo tuko na mada inasema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani unahitaji? Ni mambo gani yanahitaji? Basi uchambuzi wake upo, na una thamani gani huu mwezi kwetu sisi? Basi pia uchambuzi wake upo. Na mimi niko na mwalimu hapa, nisiwe mchoyo wa kuongea sana, basi mwalimu yeye ana uchambuzi zaidi na ana maelezo mengi zaidi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watizamaji wa TV yetu hii, ni kweli mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tulionao wahitaji mambo mengi sana. Moja ya mambo ambayo kwamba tumeandaa na tumeshayaleta kwenu nyinyi ili tuweze kuyazungumzia ni haya ambayo kwamba tumezungumza na ndugu yangu mtangazaji hapa. Ramadhani ina mapokezi mengi. Kabla ya Ramadhani kuingia lazima tuwe na mapokezi. Hakuna kitu ambacho kwamba kinachokosa mapokezi. Mfano, ukitoa mgeni kutoka mjini au kutoka sehemu yoyote, lazima yule mgeni lazima yeye atahitaji maandalizi.
Utahitaji maandalizi. Ndio
Kwa hiyo na hii Ramadhani lazima inahitaji maandalizi. Na Ramadhani ni ibada, ni ibada ambayo kwamba wamefarazishiwa waliopita kabla yetu sisi, na wamefarazishiwa hii ili wawe wacha Mungu.
waliopita
Kuwa mcha Mungu ni kuacha yale ambayo kwamba makatazo ya Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, alafu tukaingia yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Na mwalimu, Ramadhani ni ibada na Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambayo inatueleza kwamba unapofika huu mwezi tunatakiwa kabla ya kufika tuwe tayari tuna maandalizi na nyoyo zetu zielekee huko. Lakini hapa kuna swali ambalo wengi tunakuwa tunalo tunakanganyika nalo kati ya wanaotangulia kufunga na wanaofuata kufunga. Sio hapo utakuwa umenielewa mwalimu?
Naam.
Hapa wengi tunakuwa tuna mkanganyiko wa kwamba nani mpo sahihi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Isra, tukisoma Suratul Isra, aqimi salata liduluki shamsi.
Ndio. Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, hebu simamisha sala kwa kutenguka na jua.
Allahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio. Najua, ndio.
Yawaji sisi tunafunga kabla hatujatengukiwa na jua, na sisi tufuate hii aya ya Mwenyezi Mungu mpaka litenguke lile jua, kwamba sasa hivi limeshazama au kwamba sasa hivi limeshatenguka, hapa ndio ibada tunaipata ya swala.
Ndio. Hadithi ya najua. Hii aya ya kwamba mpaka linapotinguka jua. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tufuate kwa mujibu wa nchi yetu ilivyo, na sisi ndio tufuate ibada, ndio inakuwa vizuri zaidi.
Wa nchi yetu ilivyo. Mwalimu, kwa mujibu wa maelezo yalivyokuja na maandiko yalivyoeleza ni kwamba sisi ambao tunafuata, je, tutakuwa tupo ndani ya makosa au kutokana na imani zetu tutakuwa tupo sahihi?
Naam. Kwa mujibu wa imani zetu zinavyotuelekeza kwamba mimi imani yangu inanielekeza nifuate nchi fulani, au imani yangu mimi inanipasa nifate nchi yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi imani mbili ziko tofauti.
Ziko tofauti. Ndio.
Imani ya huyu ambaye kwamba anafuata kwenye nchi yake yuko pamoja na hii Qur'ani.
Kwenye nchi yake.
Hapa tulipoambiwa vipi, aqimi salata liduluki shams.
Hakimi sala. Ndio, ndio, ndio.
Sasa
Ni kwamba litakapotenguka jua ndipo.
ndipo ufanye ibada.
Ndio.
Sasa na huyu atakayekuwa anafuata kule, sasa sijajua huyu atakuwa na mashiko gani ya kule anapokufuata.
Ndio. Ya kule anapofuata.
Huyu bila shaka atakuwa na mashiko ya kule anapokufuata.
Ya kule anapofuata, ndio, ndio.
Yale mashiko ya kule sisi hatuyazingatii sana, tunayazingatia hii Qur'ani kwa mujibu wa haya maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ya hapa kwetu, ndio, ndio. Ya Qur'an, ndio. Na mwalimu, ni hatua gani sisi wanadamu na ama ni nidhamu gani tunatakiwa tuanze nayo pale tu ambapo tayari tunajiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya kuingia, kama hivi sasa hivi ndio tunautarajia mwezi mtukufu, hata leo hii tunatarajia kuangalia mwezi kwamba tunaangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani umesha kuingia au bado.
Ndio. Angalia mwezi, ndio. Angalia mwezi. Ndio.
Sasa kabla ya hapo tunatakiwa kwanza sisi wenyewe tuzisafishe nyoyo zetu.
Ndio.
Tunazisafisha vipi nyoyo zetu? Kwa kusameheana makosa baina yetu sisi na yani sisi kwa sisi kabla ya Mwenyezi Mungu.
Sisi kwa sisi kabla ya Mwenyezi Mungu kufikia ndio.
Yani fulani kakufanyia kosa, basi mfuate kwanza yeye kwanza. Bwana bwana nisamehe, Ramadhani inakuja, kama kuna kosa mimi nimekufanyia, basi nakuomba unisamehe.
Isafishe mioyo. Ndio.
Ile ni kuisafisha nafsi yako wewe, yani kuiweka huru.
Ndio.
Kuiweka huru kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu, ndio.
Ili ukiingia kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa msamaha baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, huko tayari mmeshasameheana wenyewe.
Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Tumeshasamia na wenyewe kwa wenyewe.
Inakuwa ni vizuri zaidi katika moja ya mapokezi makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yanatakikana yawe hayo.
Ndio. Katika nchi yetu tuna watu wenye imani tofauti. Tuna watu ambao hawaamini hichi tunachokiongea. It means that kwamba wao hawajui Ramadhani. Wanakuwa wao wanakula. Unafahamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sisi tuna imani za kufunga. Si ndivyo? Tunafunga. Wao sasa ni nidhamu gani wanatakiwa wachukue ili tu wasitushawishi sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na ndani ya miji yetu hii ya Kiislamu kuna mchanganyiko ya watu tofauti tofauti, kuna imani tofauti tofauti, kuna imani, kuna kila mmoja anaifanya ibada kwa mujibu wa imani yake.
Ndio. Ndio. Kwa ndio. Ndio.
Lakini wale ambao kwamba wana imani ya hii imani yetu sisi ya dini ya Kiislamu kwamba kuna Ramadhani tunafanya hivi, tunafunga na kadha, basi wale wasitumie fursa ya kutuonyesha sisi baadhi ya matukio fulani au baadhi ya vitu fulani ambavyo kwamba wanavifanya, mfano kama kula kujidhihirisha hivi mbele ya wale ambao kwamba wana imani ile ya kufunga, wasifanye kama vile, kwa sababu watawasababisha hata hawa wawe na imani ya kwamba wanapunguza kitu fulani katika imani zao kwa kuwaona ile wanakula.
Hawana imani kama yetu. Ndio. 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 Kama kula, ndio. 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 Na imani ya kwamba imani zao, ndio.
Mwisho siku watakuwa wanapunguza. Kupunguza vipi? Cha kwanza watakuwa wanajipunguzia thawabu zao, kwa sababu itafika kipindi mpaka wataanza kusemana na naona fulani anakula, anakula hadharani bwana, anakula hadharani hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa ni kujipunguzia thawabu na kujipunguzia ile thamani ya ile funga yako, kwa sababu funga unalipwa vile vile ilivyo kamili, yani unalipwa 100%.
Ni kujipunguzia thawabu. Ndio. Ndio.
Kabla hujaifunga ile funga unalipwa 100%, lakini kila kadiri ya yale matukio unavyofanya au kwa kadiri utakavyoifunga ile funga, ndiyo maksi zako zinashuka chini ya ile funga.
Ndio. Ndio, ndio. Mwalimu, kuna hii hoja ya kusema kwamba kwanza tunaambiwa mwili wa binadamu unakuwa muda wote uko wazi. Vipi kuhusiana na hili swala la masuala ya mavuvi, yani pale watu wanapoenda kuzamia mchana, labda kuhusiana na funga, je, mtu anakuwa bado yupo kwenye funga ama hii kuna fatwa gani labda?
Umeniuliza swala zuri sana, kwa sababu hata masala ya kupiga mswaki pia nayo yanakuja hivyo hivyo,
Ndio, yanakuja hapo hapo. Ndio.
hasa kutokana na hawa wavuvi ambao kwamba wanaenda baharini.
Ndio.
Kwenye mwili wa mwanadamu kuna sehemu nyingi sana ambazo kwamba ziko wazi, na hizi sehemu zinasababisha mtu kufungua, na moja ya kufungua katika miongoni mwa funguzi hizi za Ramadhani, vifunguzi vya Ramadhani, ni kuingiwa na kitu katika mwili wake.
Ndio. Na kitu katika mwili wake.
Ikiwa iko kitu cha aina yoyote, ni kuingiwa na kitu katika mwili wake.
Katika mwili wake.
Ijapokuwa wanazuoni katika uchambuzi wengi sana imekuja masala ya sindano, masala ya kuchomana sindano pia nayo yana uchambuzi wake, lakini pia masala hayo ya tuje kwanza tuje katika ile sala ambayo kwamba umeniuliza.
Ndio. Uchambuzi wake, ndio. Ndio.
Sala hili la wavuvi, kusema kweli utaenda baharini, lakini utafika kipindi ukiingiwa na maji tu ndani ya mwili wako, ima katika masikio au katika kinywa au sehemu yoyote katika sehemu za siri, ukiingiwa na maji basi jua umefungua.
Ndio. Kinywa, ndio. Sehemu yote. Ndio.
Na hawa mara nyingi huwezi kuzamia muda mrefu usiingiwe na maji. Moja katika sehemu zako za mwili ni lazima utaingiwa na maji.
Ndio. Ndio.
Na mfano kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni kupiga mapema mswaki.
Ndio.
Jua likishaanza kufumuka vizuri, kutoka vizuri, basi ukipiga mswaki ile ladha itaingia ndani ya Ndani ya kinywa, na haitakiwi ile ladha iingie ndani ya kinywa alafu ile ladha ikaanza kutembea katika akili na itaingia katika tumbo, pale unakuwa umeshatoka katika hali zile za kufunga.
Kufunguka. Ndio. Ndio. Inaingia. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile hasa nataka nieleze kile ambacho kwamba tumekikusudia kukizungumza ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio.
Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna lilmuttaqina mafaza,
Ndio.
hakika wale waliofaulu wasa tunawakuta hapa ni wale wacha Mungu.
Ndio. Ndio.
Ili uwe mcha Mungu uwe vipi? Uachane na yale makatazo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameyakataza.
Ndio.
Uwe ni kama yule mtu mmoja alivyosema kule katika kitabu chake, alisema vipi?
Ndio.
In Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu ametukuka na utukufu wake, amesema vipi?
Ametukuka na utukufu wake. Ndio.
Anasema huyo jamaa amesema vipi?
Ndio.
La uhibbu an yarani haithu nahani wala uhibbu an yafqadani haithu amarani.
Ndio. Ndio.
Yani akikusudia hivi, mimi sipendi Mwenyezi Mungu anikose sehemu ambazo kwamba ameniamrisha. Sehemu alizoniamrisha Mwenyezi Mungu ni zipi? Zajulikana, kila mmoja azijua.
Ndio.
Ikiwa uko ndani ya imani ya Kiislamu, hata kama ndo kwanza unaingia ndani ya imani ya Kiislamu, huwezi kuzikosa hizo sehemu. Sehemu mfano sehemu gani? Uwe sehemu katika sehemu miongoni mwa sehemu za ibada, mfano msikitini, madarasani, lakini vile vile usikose sehemu ambazo kwamba watu wanazungumza maneno mazuri, ndiyo sehemu ambazo kwamba anazipenda Mwenyezi Mungu.
Za ibada. Msikitini, madarasani. Maneno
Lakini wala uhibbu an yafqadani haithu nahani, yani Mwenyezi Mungu mimi hapendi anione zile sehemu ambazo kwamba amenikataza.
yeye amezikataza. Ndio.
Huyu jamaa alikuwa anazungumza hivi, anazungumza yeye mwenyewe kwamba kuwazungumzia watu na nyinyi muwe kama hivi mlivyo mimi.
Ndio. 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 Muwe kama mimi. Ndio.
Kwa hiyo sasa na yeye anatuambia kwamba sehemu miongoni mwa sehemu ambazo kwamba nakatazwa mimi na Mwenyezi Mungu ananikataza ni sehemu ambazo kwamba zinazungumzwa maneno machafu, labda sehemu ambazo kwamba tuna maskani.
Mabaya za maskani.
Maskani ni sehemu ambazo kwamba chafu, na maskani za sasa hivi sizo kabisa, kwa sababu unaweza kukaa maskani ni karibu ya njia.
Ndio.
Haki ya njia tumeshaikosa, haki ya njia tumeshaikosa.
Nishaikosa kidogo.
Sasa ule ucha Mungu ndani ya Ramadhani kwanza uyaache,
Ndio.
ndio tutapata kuingia ucha Mungu, tutaupata ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuyaacha yale makatazo.
Ndio.
Lakini pia tukumbuke kwamba ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani mambo mengi sana ambayo kwamba tunashikamana nayo hayafungamani na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Mwalimu, kabla ya kwenda mbele, hapa nyuma hapa umegusia swala la haki za njia. Unajua vijana wanakuwa wanalizungumzia sana, sijui kama wanalizungumzia tofauti, na labda tuzijue ni zipi haki za njia.
Na haki za njia zipo nyingi sana, ijapokuwa watu wanazichukulia simple simple, wanazichukulia kawaida, lakini
Ndio. Ndio. Kwa sababu unaambiwa barabara haipewi mgongo. Kwa maana gani? Labda hili swala kwa sababu vijana wanapenda kulitumia sana. Labda hili hebu tuone hapa, hizi haki za njia ni zile ambazo tunazozungumzia sisi au zipo zingine ambazo tofauti za kiimani?
haki za njia, kusema kweli, ndugu mtangazaji, hizi haki za njia, kwanza mimi na wewe tunapokaa maskani, yani njiani, njia kwanza iwe ina masafa marefu, yani uwe kama tujalie ni mita hazipungui mita 20 mpaka na zaidi, kwa sababu yule apitaye hapa ikiwa ni mwanamke hastahiki wewe kukupitia karibu ili kukushawishi, kwa sababu ndani ya mwili wa mwanamke wote mzima una ushawishi mkubwa wewe wa kufanya wewe ufungue, na unaweza ukafungua kupitia mwili wa mwanamke kwa kumwangalia tu, na unaweza kujenga fikra, zile fikra ambazo kwamba unajenga mpaka unaweza kuifikia katika masala ya kuingia katika kustarehe na mke, hali ya kuwa wewe unamuona tu yule mwanamke apita, lakini unajikuta kama unastarehe, haistahiki vile.
Ndio. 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 Mpaka kwenda mbele, ndio. Aha. Kupitia karibu, kuepusha ushawishi. Ndio. Una ushawishi. Ndio. Mwili bwana. Unamuona tu. Basi.
Sasa hii njia, haki ambayo kwamba kubwa zaidi inayostahiki ya njia, kwanza ni mbali na njia, uwe kabisa kufanya basi
Ndio. Uepuke kukaa karibu na ile njia, kufanya maskani karibu na njia, kwa sababu atakayepita kama hujamwangalia basi utamdiskasi.
kabisa. Sasa na ukimdiscuss yule, ukizungumza naye, mfano umezungumza na rafiki yako, umemwona fulani, maumbile yake umemwona kadha, umemwona kadha, basi ile kadha ndiyo inashusha daraja za funga yako.
Ndio.
Lakini sitoshe vile vile unapata dhambi kumsengenya mwenzako, kama vile ni kama kumla nyama, Kula nyama ya ndugu yako ambaye kwamba yupo hai
Na ikiwa ni mwanamke unasifu maumbile, maana yake umeingia kwenye zinaa.
au mfu kabisa.
Naam, tuendelee mwalimu.
Na vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakikana sisi kama sisi wenyewe, kama wenyewe nafsi zetu tujikubalishe kwa Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi huu ndiyo mwezi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ramadhani analipa mwenyewe Mwenyezi Mungu, halipi mwingine yoyote, na hajaweka ujira kwamba bwana ukifanya hivi nakupa hivi. La. Mfano wewe ukiongeza bidii zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi jua una fungu kubwa zaidi.
Fungu.
Mfano nakupa mfano wa hivi.
Ndio.
Mfano bosi wako amekuajiri sehemu fulani, bwana wewe nifanyie kazi kadhaa, kazi hii hapa iendeshe kadha, iendeshe kadha, iendeshe kadha.
Ndio. Ndio.
Lakini bahati nzuri na wewe ukaongeza vikorombwezo katika ile kazi, ukajipamba zaidi na ukafanya mazuri zaidi ndani ya ile kazi, jua basi yule bosi lazima atafanyaje?
Ongeza bidii. Ndio. Ndio. Na ile kazi ndio. Atakupa nyongeza.
Atakupenda zaidi na atakupa ujira mwingi zaidi, na ndiyo Ramadhani
Na ndivyo ilivyo tunatakiwa tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu.
kabisa. Kama sala vile vile ilivyo, sala hii si ndio miongoni mwa nguzo za Kiislamu sala?
Aha.
Basi hii sala imeleta vitu kidogo tu, sio vingi.
Ndio. Ndio.
Yani mfano nakusudia hivi, vitu havipungui vitu vinne mpaka vitano.
Ndio.
Mfano kwa haraka haraka, kwa kukutajia wewe ili ufahamu ndugu mtazamaji.
Ndio.
Mfano Suratul Fatiha ndani ya sala, mfano Fathi sala, mfano atahiyatu zile zote ziwepo, ya mwanzo na ya mwisho, na salamu.
Ndio. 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 Na mwanzo na mwisho.
Imemaliza sala ile kusema subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal azim wa bihamdi, mfano zile zote ni maongezo tu yamekuja kuongezwa na nani?
Nimaliza sala. Subhana. Ndio. Ndio. Ni maongezi, maongezi.
Mtume Muhammad sallallahu baada ya kushushwa ile Qur'ani kwamba ij'aluha fi ruku'i, ij'aluha fi sujudi, mfano subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, mfano kama zile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema hiyo ijalieni, ifanyeni kwamba iwepo katika sehemu fulani, na hii ijalieni iwepo katika sehemu fulani, mfano kama hivyo.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbiyal azim. Ndio. Ndio. Iwepo katika sala. Ndio.
Sasa katika ile ndio ukasikia kuna vitu unavisikia hivi vinaitwa hayatu sala, mapambo ya sala, mfano vitu vya sunna hivyo vya sala.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa hivi vitu vya sunna, haya mapambo ya swala haya ambayo kwamba tunayafanya ndani ya swala, basi ndiyo yanayotufanya sisi tupate daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Tunafanya katika sala ndio. Tupande daraja. Na mwalimu, kuna swala la tulizungumzia hili swala la tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na
Kuna maandiko yanasema kwamba chochote utakachokifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani cha sunna utalipwa kama faradhi. Na hebu tuangalie hizi fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ziko kwenye daraja gani, ama kwa yule ambaye anaiacha hii tarawih. Hebu tuiongelee hii tarawih tuione labda, kwa sababu tunaona walio wengi tuna swali, lakini swali la tarawih tunalipa mgongo. Maana baada ya kumaliza kuswalisha tunatoka, tunakuta kama tulikuwa safu mbili katika masjidi za swala ya ibada ya Isha, basi kwenye tarawih tunakuta kwamba ipo nusu safu, imeongezeka sana safu moja. Hili tunalizungumzia
Ni kweli ndugu mtangazaji, tarawehe tunaichukulia ni kitu ambacho kwamba ni chepesi tu, yani ni kama kitu cha kawaida kawaida, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusema kweli, kitu kidogo unachokifanya, tuseme ile subhanallah, umemtaja Mwenyezi Mungu, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu, kutukuka ni kwa Mwenyezi Mungu, au ukisema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, basi mfano ukishasema hivyo tu, basi kumbuka kwamba ile mwezi mtukufu, ule mwezi ambao kwamba si yani, ndani ya miezi hii 12 kuna miezi mitukufu, ipo miezi mitukufu.
ndio. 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 Sallallahu alaihi wasallam. 12. Ndio.
Ndani ya miezi mitukufu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Sasa ukifanya jema dogo tu, basi kumbuka unalipwa mara mbili yake.
Ndio.
Lakini kumbuka vile vile kinyume chake, ukifanya baya dogo tu unalipwa kile.
Baada mara mbili.
Na lakini ndugu mtangazaji, turudi katika mada ambayo kwamba tumekusudia imetuweka katika meza yetu hii, meza kuu, kwa ajili ya kuidiskasi maandalizi ya Ramadhani.
Ndio. Imetuweka. Ndio, ndio. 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 Ya maandalizi ya Ramadhani. Ndio.
Kama tulivyosema pale mwanzoni, yani mtu awe na mazungumzo ya kujisema yeye mwenyewe kwamba Allahu jalla jalaluhu la uhibbu an yarani haithu nahani wala uhibbu an yafqadani haithu amarani, nikiwa na maana kusema vipi?
Ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu mimi hapendi kuniona sehemu ambazo kwamba amenikataza, au si, na Mwenyezi Mungu vile vile sipendi anikose sehemu ambazo kwamba vipi ameniamrisha.
Sehemu ambazo yeye amezikataza, ndio. Anapenda ndio. Ameniamrisha, ndio.
Ndiyo maandalizi ya mwezi.
Ndio maandalizi.
Ndugu watazamaji, hapa katika kipindi chetu hiki kuna vitu vingi vya kuzungumza, ila kumbuka vile vile kwamba haya ni maandalizi ya mwanzoni wa vipindi vyetu ambavyo kwamba tunavileta kwenu nyinyi. Kuna vipindi vingi ambavyo kwamba tunahitaji kuvileta kwenu nyinyi, na kuna vitu vingi Ramadhani vya kuzungumza ili kila mmoja akapata kustafidi, akapata faida nyingi sana.
Ndio.
Mfano, kuna tarawehe, inatakiwa tuzungumze tarawehe kama tarawehe ilivyo. Kwa hiyo tutaileta tarawehe, kuzungumza tarawehe kama ilivyo mwanzo mpaka mwisho. Lakini sitoshe, vile vile kuna fadhila za kusoma herufi moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile kuna fadhila za kutoa sadaka.
Ya Qur'an. Ya Qur'an. Ndio.
Kuna mambo mengi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile kumbuka kwamba kuna kipindi chingine pia tutakuja kuleta au somo jingine la mambo ya aswati, sauti ya kusudia.
Sauti.
Yani nikisema sauti ni sauti moja, aswati ni sauti nyingi.
Sauti nyingi.
Mfano kama bayati na hawani, sika, rasti, ajami, zote hizo tutakuja kuzungumza kwa kadri ya hali zitakavyokuwa na muda utakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivyo vyote tumeviandaa kwa ajili yenu. Tunaomba tuwe pamoja katika ushirikiano wa kuvipata hivyo vipindi kwa muda maalumu, na kila baada ya muda sisi tutakuwa tunavitoa kwenu nyinyi. Tunakuombeni muwe ni watu wa kufuatilia hizi channel zetu kama kawaida. Kwa hiyo hapa sisi hatuna mazungumzo mengi, wa ma alaina illa albalaghul mubin.
Maalim, mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuumalizi kwa kujadili na kusema kwamba tuchambue, isipokuwa kadri ya siku zinavyoenda tutakuwa tuna mada zetu zinavyoendelea.
Naam.
Mimi naona kwa leo itoshe, ila tu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari yako pendwa, sayari ya burudani. Haya ni machache tu, lakini kuna mengi zaidi ambayo yatakujilia. Usisahau kucomment, kulike, kushare, lakini pia kusubscribe channel yako pendwa. Sisi tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya kukupa elimu, tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinahitajika katika jamii. Maalim, kuna kitu kimoja tu nitakuuliza. Unajua mpenzi mtazamaji anatamani kusikia jina lako na wapi unatokea. Hichi kitu toka mwezi tunaanza hakijatoka.
Ni kweli ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Haji Khairi Suleiman Ali, ni natoka mji mmoja unaitwa Mvuleni. Mvuleni, hapo ndipo ninapotoka mimi, na tulikovichukua hivi vitu ambavyo kwamba tunaweza kuvitoa kwenu nyinyi, tumevitoa huko Dar es Salaam, ambapo kwamba kuna ukubwa wetu huko inshallah.
Ndio. Kuvitoa, ndio. Dar es Salaam. Mashaallah. Ndio. Ewe mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya kupendwa, sayari ya burudani kama tulivyotangulia kusema. Hatuna mengi ila chao.